Asante sana ndugu mtazamaji wa Dots Connect TV. Mimi naitwa Makiamsi Swedi. Leo tuko naye mgeni wetu mchungaji ambaye atatuambia jambo kuhusiana na changamoto ambayo watumishi au vijana tunakutana nayo kidogo makanisani na namna ya kudili nayo. Lakini kabla tujaenda mbali, ni kuombe kitu kimoja, uweze kusubscribe ili uendelee kupata vipindi kama hivi, uendelee kupata hekima kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali sehemu tofauti tofauti. Karibu mchungaji kwenye studio zetu za Dots Connect.
Asante sana.
Ya labda mtazamaji wa Dots Connect TV angetaka kujua majina yako kamili.
Naitwa Gaston Sango.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kubali mwito wetu na kuja kwenye studio zetu. Wewe ni kijana, ni mchungaji kijana na umeanza mapema. Mungu akubariki sana.
Amena.
Ya, unatushauri nini vijana ambao wanaogopa kuingia au kufanya huduma ya kiuchungaji wakisema kwamba labda ni huduma ambayo inastahili watu wa umri uliosogea? Wewe ni kijana mdogo lakini ni mchungaji, unalinda kondoo wa Mungu. Una ushauri gani kwa vijana? Tuanzie kwanza hapo.
Ushauri wangu ya kwamba wasiogope uchungaji kwa sababu ya umri, bali uchungaji unakuja kwa sababu ya wito. Simamia wito ambao Mungu alikuita, wala usiogope kwa sababu ya umri. Simama.
Amen. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ili tunalolichukulia kwamba uchungaji ni wa wazee wazee, sio, ni wito. Kwa hiyo na wito haujali umri wa mtu, si ndio hivyo mchungaji?
Ndiyo.
Asante, tunashukuru sana. Ya, mchungaji, kuna jambo ambalo tunaomba hekima yako kidogo hapa. Bila shaka tunapofanya kazi za Mungu, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe nabii, uwe kijana, uwe mzee, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo. Lakini kama ninyi wachungaji au kama vijana, unahisi ni changamoto ipi ambayo iko common, changamoto ambayo inawapata walio wengi vijana au watumishi walioko ndani ya makanisa? Ni changamoto ipi ambayo ni kama common, wewe unazijua kwa sababu ni mtumishi wa Mungu unalinda watu? Karibu.
Changamoto ambayo naijua na ambayo ni kubwa sana ya kwamba kukosa ulezi. Vijana wengi au watumishi wengi wanakosa ulezi, zaidi vijana kwenye makanisa yetu. Anaweza akaishi kanisani lakini ulezi ni mdogo kwake, huyo hawezi akapanda chochote. Hiyo ni changamoto kubwa sana, watu wa kuwalea. Ni vigumu sana kijana kuwa mchungaji kwa sababu ya malezi. Ni changamoto kubwa sana.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ina maana kwamba kama vijana wanaogopa kufanya kazi za kiuchungaji, wakati mwingine inatokana na vile wanavyolelewa makanisani. Yaani hawalelewi kwa maana ya kuandaliwa ili wawe wachungaji, isipokuwa wanachukuliwa kama vijana wa shughuli ndogo ndogo. Ndivyo nataka kumaanisha ama vipi?
Ya, nataka kumaanisha hivyo kwa sababu vijana wengi hulelewa kwa ajili ya kwaya tu na mabendi na vingine vyote, lakini kwenye njia ya uchungaji au ya utumishi mwingine vijana wengi ni wachache sana wanaopata neema hii.
Tunashukuru sana mchungaji kwa kututia moyo, Lakini sasa makanisani kuna changamoto ambayo imekuwa kubwa sana, hasa makanisa ya huko diaspora, makanisa ya huku Ulaya, Marekani, Australia, wapi. Kuna tabia fulani ya mpasuko pasuko, makanisa kupasuka pasuka, migawanyo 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 migawanyo. Unahisi hii tatizo inasababishwa na nini zaidi? Watu wanaweza kuanza pamoja, lakini baada ya muda fulani wanapasuka. Hii unahisi shida kubwa ni kitu gani hapa?
Kwenye hiyo tatizo kuna shida tatu ambazo naweza nikazitaja kwa haraka. Shida ya kwanza kabisa ni kupenda cheo. Baadhi ya wengi wanapenda vyeo, hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya pili ni kufuatana na imani za watu. Unakuta huku kunakutana makanisa mengi na imani nyingi, unakutana kanisa moja, lakini ule leader anapenda mwende kwenye imani lake. Sasa utakuta hawa sio imani lake, lakini wote wanajiita wa Kipentekoste. Hiyo nayo inaleta shida sana. Ni vigumu sana makanisa kuwa pamoja, na ndio maana wengi wanagawanyika sana kwa ajili ya uongozi.
Okay, kuna pointi ya pili uliyosema ni tofauti wa imani. Ni kweli watu wanapokutana wanatoka maeneo tofauti tofauti, madhehebu tofauti tofauti, wanakuja wanatengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo unajikuta kwamba huyu alikotoka alitoka ameamini hivi, na huyu doctrine yake ama mazoea yake yako hivi. Kwa hiyo wanapochangamana pale ndo kila mmoja anataka kifanyike kile ambacho anakiamini. Kwa hiyo isivyokuwa hivi ile mpasuko unatokea. Ndio hivyo mchungaji.
Ndio.
Na imani na upendo pia watu tunatumika, lakini umesema upendo unakuwa kama umepwaya.
Upendo umepoa.
Ya, sasa unajipangaje mchungaji? Wewe una kanisa na unaongoza watu na tunaona kanisa lako linakuwa kwa kasi sana, linaenda kwa spidi kubwa sana, na watu wanalisema sana kwamba ni kanisa linaenda kwa spidi kubwa, ongezeko la watu, kuchangamka kule. Umejipangaje na hii changamoto ambayo tayari unaiona ipo? Wewe umejiseti vipi ili swala lisikupate?
Kuhusiana hiyo swala, mimi nimejiseti vizuri. Kwanza sisi ni wa Pentecost, tunatembea kwenye imani ya Kipentecost. Kwa kila mmoja wetu anajua kwamba hapa nimefika pale panapokusudia moyo. Pili, kanisani kwetu naweza nikasema tena ni sehemu ya chuo cha kufundisha watu na kuandaa watu. Kila aliyokuwa kanisani ambaye aliyeokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yake anaandaliwa kuwa askari bora. Hilo nimejipanga vizuri. Inaitwa agape na ni upendo. Tunatembea kwenye upendo. Asante.
Kwa hiyo unajipanga vizuri na unawapa watu wote nafasi ya kushiriki vizuri na unajaribu kuwaweka watu kwa kwenye upendo, ndio kauli yako.
Ya, kila mtu anajisikia kanisani ni nyumbani.
Ya, mimi nishukuru mchungaji kwa maoni yako mazuri, lakini pia una jambo gani ambalo unaweza ukaliongeza kwa mtazamaji kuhusiana na mazungumzo tuliyofanya? Tujifunze nini? Jambo la nyongeza.
Jambo la nyongeza napenda niwaambie watumishi wetu au wachungaji wetu ya kwamba tujaribu kuwalea watoto wetu na tujaribu kupendana, tusiache kupendana. Tukiacha kupendana kila kitu kimelala. Na vijana wanaonisikiliza, napenda ni kwamba wewe ni kijana ambao una nguvu na una uwezo, simamia kweli la Kristo ili Mungu akuinue, ili wale watakao kuinua wakuone ndani yako na hekima. Usiwe kijana usiyekuwa na hekima, wazee hawatakulea. Napenda nikwambia kwamba simamia ukweli wa Kristo. Amen.
Kwa hiyo hilo jambo la mwisho nimelipenda sana mchungaji, kwamba kijana akionekana pia ana hekima na busara, hata mlezi wake naye pia anamlea vizuri. Kwa hiyo kijana naye ana nafasi ya kujibeba ili abebeke, au sio mchungaji?
Ndio.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nimefurahi sana na jambo hili dogo ambalo umetutia moyo kama vijana na kanisa lote kwa jumla. Ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Makemsi Swedi. Hii ni Dots Connect TV. Hapa ndipo tunapokutana watumishi mbalimbali, waimbaji na watu wenye maoni mbalimbali kuhusiana na kuijenga kanisa ya Mungu. Kumbuka kusubscribe ili uendelee kupata vitu vya hekima kutoka kwa watumishi wa Mungu na wachakazi wake. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine.